Wanaume hawajawahipo kuelewa ni kwa nini mwanamke hushika njia akafunga virago vyake akaacha kila kitu kicho kile alichotengeneza kwa miaka na mwenzake akasema basi imetosha, hapa ilipofika ni basi. Wakakaa wakauliza maswali, lakini lile swali huwa ni jibu. Utasikia, nilikunyima nini mimi? Kwa nini wanionyesha haya madharau? Wasiojua kuwa wameishi wakidharau wanawake kwa muda mpaka wakazoea ile dharau. You disrespect a woman for too long mpaka ukaona sasa imekuwa ni mzaha. Manake ile self esteem ya mwanamke ina diminish, alafu wewe unasema ataenda wapi, atafanya nini? Ha? Kama mmetengeneza jamii, ana watoto, ataenda wapi? Ashazeeka. Maanake mwanamke akizeeka pale nje, yeye hakuna mwanamume anatamani mwanamke ambaye ni mzee, labda pia ashakuwa bibi, ana wajukuu, ataenda wapi? Sasa wanaume wana tabia ya kusunduga wanawake kwa sababu amezeeka. Ataenda wapi? Ashatengeneza mji, hata ashakuwa bibi, huyu ana wajukuu. Nitawaambia hivi kwa unyenyekevu, mwanamke hatoki kwa sababu wewe mapenzi yameisha ama hakuthamini. Atatoka kwa ile nyumba, kwa yale mahusiano ambayo mko nayo, kwa sababu umezoea kufanya tabia mbaya. Hapo tu ndo mwanamke atatokea, sio lingine. You get used to become a narcissist mpaka it became a hobby. Your narcissism imekuwa ni hobby kwako. You enjoy watching your woman suffer. Alafu wewe unauliza, nimempa kila kitu, yaendapi? Ha? Wanawake hukaa akavumilia. Wewe kama uliona wajirani akivumilia, huyu wako alikataa, hatavumilia tena. Wanaume, mimi nitawaambia hivi, mmezoea vibaya sana, mmezoea kufanya tabia ambayo ni ya kusunduga wanawake kwa sababu wataenda wapi? Ha? You hold the strings, you pull the strings left, right, center. This woman is too old. Anapotoka hatatoka kwa sababu hajui yeye ni mzee. Ha? Amekupatia muda ujirekebishe, lakini wewe ukaona atanifanya nini? Anapotoka ni basi.